Hello guys, leo nimekuja na nyingine tena. Kuna wanangu na mimi ambao tunatumia mafaili ya kulipia. Yale mafaili ya kulipia sio kwamba ni mabaya au nini, mengine yanakuwa bora zaidi kuliko ambayo sio ya kulipia, lakini umetumia faili umechoka kulitumia ama matumizi yake yameisha, maybe kimfano ulikuwa unatumia faili la kutrack, umeshamaliza matumizi yake, umeshamtrack mtu ambaye ulikuwa unataka kumtrack, umejua matendo yake yalivyo, ukaamua kulifuta, ila bado linakukatia pesa, linakata hela kwenye akaunti yako ya malipo ya mitandaoni. Ama mfano ulikuwa unatumia Netflix ila umeacha kulitumia, ila muda unapofikia kulipia unapata linakukatia hela tu automatic. Tuseme ulikuwa umeruhusu automatic. Leo nakuelekeza njia ya kutoa. Ukishafuta faili ama ukitaka usilitumie tena hata kama likiwa kwenye simu yako, fuatilia ninavyofanya. Ingia kwenye Play Store kama hivi. Ukishaingia kwenye Play Store unabonyeza profile yako huku, samani, unabonyeza profile yako huku upande wa kulia juu. Ukishabonyeza profile yako unakuja hapo, chaguo namba 3, payment and subscriptions. Ukishabonyeza payment and subscription inakuletea payment methods, kuna payment purchase verification, kuna subscriptions, kuna budget and history, kuna redeem code. Sasa chaguo ambalo utachagua hapo ni namba 3, subscriptions. Ukishachagua subscriptions utapata kama hivi. Kulikuwa na mafaili mengi ambayo nayalipia, ila mengine nimeyatoa kwa sababu fulani fulani. Ukishafika hapa utapata faili kama hili. Kuna sehemu imeandikwa remove, utabonyeza hapa ku remove. Ukibonyeza hapo utabonyeza hapa remove, utakuwa umeshatoa kabisa kwenye mfumo wa kulipia. Na hili hapa pia unabonyeza remove. Kama una mafaili mengine, kuna mengine hapo ambayo ni automatic yanakuwa na machaguo mawili, ni urudie kusubscribe ama utoe. Sasa unabonyeza hapo remove. Ukishabonyeza remove, ikibaki kama hivi, unakuwa haukatwi pesa yoyote tena kwenye akaunti yako ya malipo ya mitandaoni, kwenye akaunti yako yoyote ya malipo ya mitandaoni. Asante sana kwa kunisikiliza, na pia subscribe YouTube channel yangu ili kupata mambo mengi.